Kuja wanaomba, wanatafuta, anaomba apewe, anatafuta ili afanye nini? Aone. Afanye nini? Hajawahi kuona, lakini anatakiwa afanye nini? Alafu anatakiwa akishaona afanye nini? Abishe, afunguliwe, aingie kwenye kile anachotaka. Sasa wakati wanaomba, wanatoa sadaka, wanatoa shukrani, wanatoa mbegu, wanatoa dhabihu. Sasa wakati anaomba, inakuja sauti nyingine ambayo hajawahi kuomba kwenye hiyo sauti. Inamwambia, alikuwa amevaa shati nyeusi, sasa amevaa shati nyekundu. Ile sauti inamwambia, wewe unaomba nini? Achana na hiyo kuomba bana, twende nikuonyeshe kitu. Anainuka. Wakati hapo anapoinuka, kumbuka tu alishaomba pia akafanya nini? Akapewa. Sasa anapotakiwa sasa kutafuta ili apate, anakuja Roho wa Mungu aliyempa, si ndivyo? Akimtafuta hapa, afanye nini? Hamuoni tena, hamtafuti yeye, anatafuta pale alipoambiwa apeleke. Atampata. Alipokuja hajafanya nini? Ndio maana Bwana Yesu akasema, nitafuteni maadamu kwa mkija mliponiomba nitawafanya nini? Nitawapa. Hayupo. Amesimama badala ya kufanya nini? Ya kukaa. Hata kaa hawezi kutafuta, hata kaa hawezi kubisha tena hodi. Maana yake hawezi kubisha hodi kwenye nguzo wakati alitakiwa kubisha hodi akiwa wapi? Kwenye hiki kiti. Nisikilize. Sasa akishasimama hapa, atageukia kile kiti. Hatakuwa kinyume cha kile kiti chake mwenyewe. Ndio maisha watu wanaoishi. Atakapomuona huyu atamshangaa, mbona umependeza hivyo? Kumbe wakati alipokuwa hapa naye alikuwa anapendeza, lakini adui akamgeuza ili ararue kiti chake, na kisha ararua, hatajiona yeye ni wa thamani, ila atamuona huyu ni wa nini? Kwa sababu yuko kwenye kiti chake. Haleluya. Okay, naweza kwenda kukaa tu. Kwa nini mtu anageuka anararua kila alichokiomba, alichokitafuta, anachotakiwa kupewa? Kwa sababu aliweka lulu kwenye nini? Kwenye miguu yake badala ya kuweka ndani yake. Aliweka ya wanadamu ndani ya moyo badala ya kuweka ya Mungu ndani ya moyo wake. Na kufundisha kwa lugha ya kinabii ikusaidie nawe kuwa na roho ya kinabii, hata kuona kwa kinabii. Usiwape, usiwape, usitupe lulu. Alitoa tahadhari, waambie waombe watapewa, watafute, wabishe hodi watafunguliwa. Mtu yoyote anayegeuka au anaweka lulu yake chini ya miguu yake hawezi kuyafanya mambo mangapi? Matatu. Kwa sababu tayari mtu afanyie mambo matatu ya msingi ni mtu anayenyenyekea mbele zake yeye aliyemfungulia mlango, aliyempa, aliyemwongeza. Kwa hiyo kwa nini nafika mahali Miriam na Haruni waliweza wakamsema Musa na wakapata ukoma? Hawakutaka kutafuta.
Hawakutaka kubisha hodi kwa Mungu wa Musa. Hawakutaka kuuliza kitu chochote kwa Musa, na wao walitaka kuwa kama Musa. Kanisa limefikia hapo. Lakini ashukuriwe Mungu wetu anayeturehemu, anatamani utoke hapo leo. Kwa hiyo akasema, nilikuja kwenu nina njaa, hamkunilisha. Nilikuwa na kiu, hamkuninywesha. Na kile walichotakiwa kumlisha ni kile kile alichowapa. Lakini hawakuweza. Haleluya. Usichanganye shida na mbegu. Shida haiziwezi kuwa mbegu ya uzima. Shida zitakuwa ni mbegu ya matatizo milele na kwa ni adui alipanda kwako. Usikubali kuipalilia shida kwa maneno yako. Palilia mbegu ya uzima na imani iliyopewa katika Kristo Yesu. Hiyo utavuna usipozimia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja. Yuko wapi huyo mtu apige makofi ya shangwe kwa Bwana? Mwingine kanisani akaombewa na akapona saa hiyo hiyo. Lakini mwingine ambaye alishaombewa miaka mitatu iliyopita akapona, akakana na ushuhuda kwamba aliombewa akafanya nini? Akapona. Kwa nini? Kwa sababu ameshageuka, anararua sasa. Lakini mwambie jirani yako, huwezi kumfikia unayetaka kumrarua, analo jeshi kubwa. Kwa usiombe yeye akurarue, akikurarua ukae. Ndio maana nikasema unaweza ukanitukana lakini mimi sitafanya nini? Kwa sababu sijapewa mafuta hayo. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Yaani unaweza ukasengenya mpaka unavyopiga hata kitawa hata ngararimu. Lakini mimi kimya. Kwa sababu najua ipo siku utarudi kwa yale maji yanayotoka kwenye macho na magoti. Mimi sitaki ufike huko. Tambua mambo matatu ya msingi. Ukitaka usipoteze lulu yako. Ukitaka usipoteze vile vitakatifu ulivyopewa, hakikisha unatembea na mambo matatu kila panapokucha. Akasema pale chini mstari unasema, kama ninyi waweza kuwapa watu waovu, kama ninyi waovu mwaweza kuwapa watoto wenu vitu vizuri, sembuse baba yetu, baba yenu wapi? Kwa tunaona kwamba kuna watu hapa wanasubiri Baba mbinguni waletee mkate. Mpendwa, nilishapewa siku, ninao hapa tu ni wewe hutaki kula. Utakuta mtu anaweza amejificha, anaomba, Baba Mungu, Mungu wangu na baba yangu. Anakuuliza, Mungu wako na baba yako ndio yupi? Je, sikukupeleka? Sikukupa wa kukulea? Sikukupa wa kukutunza? Sikukupa wa kukuvisha? Je, hakukuvisha? Hakukulea? Hakukutunza? Alinipa. Je, wewe ulishawahi kukumbuka ya kwamba alikutunza? Bwana Yesu, kila moyo wangu ulikovunjikia, kila moyo wangu ulikovunjikia, na kila kilichovunja moyo wangu,
Vunja moyo wangu.
Bwana Yesu, kilifanya kazi bure.
Ee Bwana Yesu, ilifanya kazi bure.
Bwana Yesu, neno lako lina nguvu
Ee Bwana Yesu, neno lako lina nguvu ya kuunga, ya kurejesha, ya kuunganisha moyo wangu
ya kuunga, ya kurejesha, ya kuunganisha moyo wangu katika kila ulichonikusudia.
katika kila ulichonikusudia.
Bwana Yesu, ile nguvu ya maombi ya kuunga moyo
Ee Bwana Yesu, ile nguvu ya maombi ya kuunga Nifunguliwe.
Unga moyo wangu kwa upya.
Unga moyo wangu kwa upya.
Inua mikono yako juu. Yes. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Hebu omba, omba, omba. Omba, tamka maneno, tamka neno. Tamka neno, mwambie Bwana niunge kwa upya. Yes, omba kwa kiu, omba kwa kiu. Omba kwa kiu, omba haraka haraka. Ni wakati. Amini maneno haya. Anayevunja moyo sio aungaye moyo. Na uogope sana moyo wako kuvunjwa. Ogopa sana, ndio maana ukaambia ulinde usije ukavunjwa. Wengi walishavunjwa. Ndio maana hawezi kuomba, hawezi kutafuta, hawezi kubisha hodi. Badala ya sasa kutafuta au kuomba, wakawa wanafanya nini? Wanararua. Mungu aliyekurehemu na akakurejeshee kile kilichopotea. Unaweza ukamkana Mungu, lakini bado Mungu anatamani aunge moyo wako tena.
Sijaona kama unamwambia Bwana Yesu nifunge POP. Twende.
Washa, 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 washa. Yesu oye!
Tunakuinua Bwana, heshima ni yako Mfalme, tunakutukuza Shilo, tunakuadhimisha